Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amemwagiza inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutyambai kuanzisha uchunguzi wa kisa ambapo kijana wa miaka 13 alifariki kwa kile kinachodaiwa ni kupigwa risasi na polisi wakati wa kutekeleza amri ya kutotoka nje jana usiku katika mtaa wa Kiamaiko. Inadaiwa kijana huyo alipigwa risasi akiwa roshani mwa nyumba yao katika mtaa huo hapa jijini Nairobi.
Jumatatu jioni, kijana kwa jina Yasin Hussein Moyo alikuwa anacheza kwenye roshani ya nyumbani yao mtaani Kiamaiko, Nairobi, ambapo inadaiwa alipigwa risasi tumboni na afisa wa polisi dakika 20 tu baada ya amri ya kutotoka nje kuanza kutekelezwa. Moyo alikimbizwa katika hospitali ya Mama Lucy na kulazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi, yani ICU, lakini maskini hakufua dafu kwani baadaye alikata roho. Moyo amezikwa leo katika makaburi ya Kariokor. Familia yake sasa inalilia haki.
Huyu mtoto alikuwa ghorofa ya tatu. Na hata mama aliona sasa ile alikuwa na mliko juu hii bunduki ni kama ilikuwa na sensa juu mama alikuwa na familia yangu yote, walikuwa watu sita hapo. Iko na lens. Sasa mama aliona hivi akifikiri ni tochi. Akaambia watoto, sasa mama akauliza kwani nini tunamulikwa? Da kidogo mama akiambia watoto hebu kaeni chini, huyu askari raundi ya pili kumulika aligonga huyo kijana. Ndio kijana akaanguka kwa balcony. Akaambia mama, mimi nimeshutiwa. Mama akamwambia unakuanga na mchezo, hujashutiwa. Akaambia haki ya Mungu nimeshutiwa. Mama kufungua hivi akaona mara ya mtoto. Ndio dadake mkubwa akaanza kulia wakipiga nduru.
Akijibu amri hiyo, Inspekta Mkuu Hillary Mutyambai ameiamuru idara ya upelelezi DCI kuanza uchunguzi.
Sasa hapa mimi naona hii Kenya mchana ni corona, usiku ni risasi. Lakini hiyo operation inapangwa style mbaya na ni kama wizi. Juu askari wanaingia ni kama wanapiga nduru kwa kijiji, watu wakiona watu wanakimbia.
Mutyambai vilevile ameagiza DCI kukagua silaha zote zilizotumiwa na polisi wa eneo hilo la Huruma wakati wa operesheni hiyo. Rose Wangui, NTV.